Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Ebana, ile filamu tamu kabisa ya muda mrefu juu ya sakata la kipa wa Dar es Salaam Young Africans Beno Kakolanya dhidi ya klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans limemalizika rasmi baada ya shirikisho la soka Tanzania TFF kuingilia kati na kutoa uamuzi mgumu kwa kipa huyo kuwa huru na sasa anaweza kutua hata Simba kiulaini kabisa. Kamati ya sheria, katiba na hadhi ya wachezaji iliyokuwa inashughulikia ishu ya kipa huyo aliyetibuana na mabosi wake kwa kususia timu kabla ya kocha wake Mwinyi Zahera kumfungia vioo, imemaliza mchezo rasmi kwa kumruhusu Kakolanya kwenda popote anapotaka. Ishu yenyewe iko hivi: baada ya kipa Beno Kakolanya kupeleka barua kamati hiyo, kulikuwa na ukimya wa muda mrefu huku kipa huyo akiwa hapokei mshahara wowote kutoka Jangwani. Lakini kamati hiyo ilikutana juzi kati na kutoa maamuzi magumu ya kuvunja ndoa kati ya pande hizo mbili. Inafahamika kuwa Dar es Salaam Young Africans iliandikiwa barua Mei 4 mwaka huu ikitaka kufahamu hadhi ya mchezaji huyo, vile vile ikitaka kujua imechukua uamuzi gani kuhusu maombi yake ya kuvunja mkataba baada ya kushindwa kumlipa mishahara yake kwa wakati, mazingira magumu ya kufanyia kazi na kutokumaliza malipo ya ada ya usajili. TFF ilitaka Yanga itoe majibu hayo ndani ya siku 5 tu, yani kutoka siku hiyo hadi jana mchana, na mwanasheria wa Beno Kakolanya Leonard Richard alifuata barua hiyo makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans na kukuta kila kitu kipo fresh na mteja wake sasa yupo huru huria. Mwanasheria huyo wa Beno Kakolanya alikiri mchezaji wake kuwa huru kuanzia mchana huo, kwani hakuna kipengele chochote kinachombana. Alisema kuwa kwa kweli kijana kuanzia sasa yupo huru na hapa mkononi nina barua ambayo yeye anatakiwa kuisaini na kuirejesha TFF. Tunashukuru Mungu kwa kuwa suala hili limemalizika ili kijana aendelee kucheza mpira kwa sababu ndio kazi yake, alisema Richard. Baada ya Beno Kakolanya kutafutwa, yeye alitoa tu majibu kuwa ngoja kwanza mpaka jioni nitakujibu. Hivi sasa naenda kuonana na mwanasheria wangu, amenipigia simu, hivyo sifahamu lolote mpaka nikutane naye, lakini naamini hilo jambo litaisha kwa hatua tuliyofikia. Kuvunjwa kwa mkataba huo kunamaanisha kuwa kipa huyo sasa yupo huru kujiunga na klabu yoyote ile. Mbali na Simba Sports Club, Azam FC nayo ilimtaka, lakini mambo yakakwama kutokana na kuwa alikuwa bado na mkataba na Dar es Salaam Young Africans. Hata hivyo, baada ya barua hiyo tu kuwa imetoka, inadaiwa kuwa Beno Kakolanya alionekana mitaa ya Msimbazi, hivyo huenda akatua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi kukipiga kimataifa endapo Simba watanyakua ule ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.